Taarifu na ni kwamba viongozi wanaounga mkono serikali ya Kenya Kwanza katika kaunti ya Nyandarua wamewasuta wapinzani kwa kusema kuwa eneo hilo limenufaika pakubwa na maendeleo baada ya miongo kadhaa ya kutengwa. Wakizungumza katika shule ya msingi ya Subego, eneo bunge la Ndaragwa, viongozi hao wamemiminia sifa uongozi wa Rais William Ruto, wakitaja miradi ya barabara, umeme, soko na uboreshaji wa elimu Nyandarua kama kigezo cha wao kuunga mkono serikali na kutaka Rais William Ruto kuchaguliwa kwa muhula wa pili katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Waliendelea kusema kuwa hawatashurutishwa na mawimbi ya siasa katika Mlima Kenya, kwa kusema nia yao ni kuhakikisha maendeleo yanamfikia mwananyandarua kwa kipindi ambacho wako mamlakani.
Serikali unajua inaambiwangwa give credit where it is due. Sisi hapa Nyandarua tumekuwa tukilia tumeachiliwa. Tumekuwa tukisema hatuna university, si ndio? Tumekuwa tukisema hatuna level 5 hospital. Tumekuwa tukisema hatuna stadium. Lakini kwa hii serikali ya William Samoei Ruto tumepata university ya Nyandarua.
Kwa muda mrefu sana tumekuwa tukilia, hatuna maji, hatuna stima, hatuna barabara, tumesahaulika. Lakini saa hii tunasema tunashukuru Mungu, tunasema kwa kweli Mungu ni mwema kwa sababu ametukumbuka.
Mimi ombi langu ni kwamba tusiwapatie maneno mengi, tuachie maji, tuachie barabara, tuachie mashule mazuri, watoto wetu wasome. Hiyo ndio maendeleo.
Na kwa mara nyingine tena.